Ah, nimekuita hapa mara moja Zama. Sijui huu ugeni huu unautambua?
Anatujua.
Ah, okay.
Anatujua. Mimi bwana naitwa Nanga maarufu Tete.
Mm.
Bwana niko na kijana smart kabisa huyu anaitwa Wako Smart. Kijana mwadilifu, kijana mwenye nidhamu, kijana mwenye maadili. Unajua kwa wakati tuliokuwa nao, ukimuona kijana yoyote anataka kuoa anajielewa.
Mm.
Ndio maana mimi hata alipokuja kuniambia bwana nataka moja mbili tatu, nikauliza wapi?
Mm.
Alipokuja kunipa utaratibu nikaja kuangalia nikasema mnaendana, mnafanana, basi twende. Bwana jambo likapita likawa baraka.
Mm. Ah, okay, sawa.
Na tumepokelewa vizuri sana. Bwana ni wakarimu bwana.
Mm. Karibuni sana bwana.
Asante sana, asante
Asante,
Karibuni sana.
sana, asante sana.
asante.
Ah, we bwana kwa Wakusmata ndo jina lako au
Huyu anaitwa Joseph. Huyu anaitwa Joseph. Joseph Edibato.
na ni mwenyeji wa wapi bwana Joseph?
Huyu bwana ni Mwaya. Huyu ni Mwaya huyu. Mama Mgogo lakini baba Mwaya.
Na kwa sasa makazi yako unaishi wapi bwana Joseph?
Huyu kuna muda yuko Dar es Salaam, kuna muda yuko Dodoma, kuna muda yuko nani Zanzibar. Yaani mtu anajichanganya changanya, huyu kijana wake Zanga.
Sasa tungepata muda kidogo nimsikilize mwenyewe bana. Wewe unajishughulisha na nini?
Aya, tiririka.
Yani mimi kazi yangu yani namaanisha
Mm.
ni huwa naundaunda yani kiufupi
Tiririka, funguka.
ile wanaita yani nimezaliwa nacho, lakini ni kitu ambacho yani
Kazi yako, yaani hapo kazi ajira.
si ndio ajira yangu mi kitu kinachoniingizia hela niweza nikasema
We kazi yako, yaani hapa taja kazi yako.
si ndio kazi yangu.
Taja.
Sijui niwekaje.
Bwana huyu mtu wa vituko.
Mm-mm.
Huyu anachekesha.
Mimi nimemuuliza huyu
Ndio maana nasemaje, anazunguka. Huyu mchekeshaji.
Mi comedian.
Kazi yake huyu anachekesha. Na asikuongopee mtu, komedi inalipa. Komedi inalipa. Yaani sasa hivi katika biashara nzuri ni comedian. Huyu bwana ni comedian, anachekesha, mtu wa vituko vituko mitandaoni, na sio hivyo tu.
Mchekeshaji.
Huyu anafanya kazi, anaposti mpaka YouTube. YouTube ina hela. Wanatoaga YouTube, mitandao ya kijamii wanapata matangazo.
Kwa hapo naweza nikasema mi ni mchekeshaji. Mi mchekeshaji.
Huyu mchekeshaji ndio kazi yake. Na sio hivyo tu. Kuna muda kama mambo yake hayako sawa, anamcheki Zanga. Zanga. Zazi. Huyu kijana wake Zanga. Kwa hiyo binti huyu hawezi kulala na njaa.
dadangu. Mimi nadhani nilitamani sana upate ndoa, lakini kama mtu hawezi kujielezea kazi yake na anaionea aibu, sidhani kama anaweza akakutetea na akakusimamia wewe, sidhani, kwa sababu kama anashindwa yeye mwenyewe kuweza kujisimamia kwenye kazi yake, anawezaje kukusimamia wewe? Kwa hiyo mimi nadhani wewe ungeendelea tu na shughuli zako, kwa sababu mimi sioni muhimu wake.
Huyu anaweza kujieleza. Huyu anaongea.
Nazungumza na
Ngoja. Action.
Yaani mi binti yako nimempenda na ndo maana nikaja kumtolea barua. Umeona? Yaani ni kitu cha wewe tu kuafiki, naenda kuishi naye.
Mdogo wake.
We.
Mngeenda tu, nadhani mngeenda tu, sababu naona ameshaanza kuchanganyikiwa pia. Mngeenda tu.
Ngoja. Pige ile nyingine. Mchekeshe shemeji yako. Take two, pige. Hiyo. Umeiona hiyo?
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Nimpige nyingine.
Hiyo.
Mwenda wazimu wewe.
Mai.
Nikokotee mawe.
Mngeenda sasa, naomba muondoke.
Kaandike hapa hapa.
Dada, unaweza kuendelea na shughuli zako.
Furumua. Hii ni maajabu.
Wewe unashindwa kusema kazi yako wewe?
Mngetoka tu kabla sijaingia kazini, kwa sababu nina shughuli nyingi za kufanya. Naomba tu muende.
Au yaani kazi yangu mimi.
Naomba mtoke.
Njoo, yaani wewe ndio umezingua. Wewe umesema pale, wewe unashindwa kusema mtu wa vituko.